Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, idhmanu li sittan adhminu lakumul janna, dhaminini mambo sita na mimi ni kudhaminini pepo yake Allah mtukufu. Yani tufanye mambo yaliokuwa sita ili tuipate pepo yake Allah mtukufu, na kila mmoja wetu matarajio yake ni kuipata pepo yake Allah mtukufu. Miongoni mwa mambo hayo sita ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia masahaba zake ni kuinamisha macho yetu chini. Kuinamisha macho yetu chini kwa kipi? Kuangalia yale ambayo ya haramu. Basi tujitahidi katika maisha yetu tuepukane na kuangalia vile ambavyo Allah mtukufu ametuzuia ili tupate kudhaminiwa pepo yake Allah mtukufu. Tuzingatie na tufanye kazi, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, idhmanu li sittan adhminu lakumul janna, dhaminini mambo sita na mimi ni kudhaminini pepo yake Allah mtukufu. Yani tufanye mambo yaliokuwa sita ili tuipate pepo yake Allah mtukufu, na kila mmoja wetu matarajio yake ni kuipata pepo yake Allah mtukufu. Miongoni mwa mambo hayo sita ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia masahaba zake ni kuinamisha macho yetu chini. Kuinamisha macho yetu chini kwa kipi? Kuangalia yale ambayo ya haramu. Basi tujitahidi katika maisha yetu tuepukane na kuangalia vile ambavyo Allah mtukufu ametuzuia ili tupate kudhaminiwa pepo yake Allah mtukufu. Tuzingatie na tufanye kazi, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.